Hilo nililolisema la miezi 3 au 4 kwa wanasaikolojia au miezi 4 katika fiqhi
Mm.
ni pale ambapo namkusudia huyu mwanamke.
Mm.
Sasa kwa mwanaume masala yanatofautiana kidogo. Namkusudia huyu mwanamke ili aweze kukaa hivyo.
Mm.
Sawa sawa, kuna mambo lazima yawepo.
Sawa sawa.
Yaani akiachwa miezi 4 bila ya hayo kuwepo hatoweza kuvumilia.
Mm. Mm.
La kwanza
Mm.
ni ule ustrong wa mahusiano yao ya ndoa na ukomavu wake.
Mm.
Yaani nakusudia mwanamama anaweza kuvumilia miezi 3 au 4.
Mm.
Hili linategemea ndoa yao, mahusiano yao ya ndoa yakoje. Yakiwa ni kawiya, matina, strong, safi, furaha, hilo linawezekana.
Penzi lililokomaa. Mm.
La pili ni sapoti ya kihisia na mawasiliano endelevu baina yao.
Asante, kitu muhimu sana kuhusia.
Kitu muhimu sana, kwamba ni kweli huyu yupo Dubai, ni kweli huyu mwanaume yupo Kuwait au kinyume chake,
Mm. Mm.
ni kweli huyu mwanamke yeye ndo amesafiri, ni waziri, balozi, yupo Cuba, yupo Somalia.
Mm.
Sawa sawa. Namna mume atakavyokuwa anadumisha mawasiliano, kwamba asubuhi lazima mpigie, wawasiliane kwa WhatsApp.
Mkewe. Mm.
Wapenda kahawa kama sisi,
Mm.
hebu nipigie hiyo, umechemsha mwenyewe unaweza? Mume anaipiga sufuria, anachemka ya kahawa pale. Ah, kweli anamtania, na harufu yake ananifikia mpaka huko Cuba bana.
Mm. Asante.
Mashaallah, umeka iliki kidogo. Mume ameenda kazini, si ndio?
Mm.
Lakini yule mke wanapokuwa kwenye vikao kule, sawa sawa, wamepata half time ya dakika 10, wanapigiana simu, napata kombe cha uji hapa, mashaallah, napata kombe cha juisi.
Mm. Mm.
Kwenye lunch simu, video call, mke na mume, bana, lunch yangu leo ni dona na samaki na mlenda pembeni. Huko Cuba hamna kitu, hamna mlenda huko. Unaona? Ni vyakula vya kwenye makopo tu.
Mm.
Unaona? Saa 10 mawasiliano. Sasa sikwambii kabla ya kulala.
Usiku.
Watu wataonana, pigiana video call. Atawasulu almustamir, mawasiliano endelevu baina yao.
Sawa sawa.
Unaona? Vipi mke wangu? Salama huko? Unaona? Na vingine ambavyo visemeki. Hii ni nukta ya pili ambayo
Mm.
inaweza kumsaidia yule mke, sawa sawa, na mume, mke zaidi akaweza kuvumilia miezi 3 mpaka 4 bila ya tendo la ndoa.